Tunatoa hazina yetu ile pesa mbili mbili tunochanga wenyewe kwa kugombana, maana hiyo shilingi 1000 hiyo Mtume Rasuli chutu finyange ngumi ujue judo hapa.
Wavuvi mbalimbali na wapishi wa dagaa waomba serikali kuweza kuwatatulia changamoto mbalimbali walizonazo, kwani wanashindwa kuendelea mbele kutokana na changamoto wanazokutana nazo katika utendaji wa kazi zao.
Wapishi wa dagaa kwetu ni kidogo sana, kwa mazingira yetu padogo. Kwanza wizi tunao wengi wanaotuibia madagaa yetu, tukiondoka tu hapa ndo kumi hapana. La pili, tunahitaji mfereji tufikishiwe hapa basi.
Changamoto nyingi, lakini moja ndo inanikera sana kwa sababu iko nje na uwezo wangu. Kwanza cha kufanyia hii kazi hatuna, ni mama sisi wa kukaa tukagangamara hivyo hivyo shilingi 3,000 4,000 mpaka tukazidi na 1,000 au 100,000. 100,000 tukafanyia biashara, hatuna tunachokipata kutokana na dagaa bichi tunanunua bei kubwa na wale wanonunua wananunua bei ndogo.
Hayo yamekuja baada ya mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu akifuatana na ujumbe wake alipofanya ziara katika maeneo mbalimbali katika wilaya hiyo. Aidha, wananchi hawa ambao wameamua kujiajiri katika sekta ya uvuvi na upikaji dagaa wanasema wanaomba kujengiwa bandari, kujengiwa choo na msikiti katika maeneo hayo, kwani wamekuwa wakipata hasara ya kuharibikiwa vifaa vyao kipindi cha upepo pamoja na kuishi mazingira ambayo sio salama kutokana na changamoto ya vyoo.
Kwanza nataka kujua serikali imeipa kipaumbele asilimia ngapi hii sekta ya uvuvi na uvuvi wetu huu wa dagaa, kwa sababu DC wetu ni kijana, na nakuomba kuna siku fanya ziara mwezi 22 22 au 23 uje katika bandari yetu kuu Mangapwani, uje kuangalia watu si chini ya 3,000 4,000 wanajiajiri kupitia sekta hii ya dagaa, na na imani wamejiajiri kutokana na serikali haina uwezo wa kuwaajiri.
Nende baharini nikavue. Sasa
Kuna wazee wetu tunaogopa sijui kusema tuseme. Kuna wazee wetu waliotumudi kwa mamlaka madaraka, wanakuja chomeka vipigi hapa hapa, basi kwa ule uchungu na hasira, yani tunatoa, tunasema vipi jamani, ndio tutapona hivi kweli? Tutapona? Tunatoa pale, tunasema jamani, tuachieni, sisi ni sasa na mayatima, tuachieni, tumuombeni Mungu kwa salama. Naona sasa basi mtu yule yule anasema nyinyi hamkusoma, mtashika kuvua tu nyinyi. Haya.
Ngishwa vishilingi shilingi sijui vya kazi gani, na si bandari nyingi tunapitia, anaanzia sheha na kamati yake kama watu 6 mpaka 7,
anakuchangisheni nani? Anakuchangisheni nani? Wanakuchangisheni michango kuhusu nini?
sijui ya nini. Maana tukiuliza tunaambiwa hizi pesa sisi tunazitaka, tuna kazi nazo, lakini hakuna, hatujafumbuliwa kwamba kuambiwa ya kitu fulani ya kitu fulani.
Sheha. Kama sheha make sheha yupo. Sheha, kuna michango gani unachangisha?
Ndo yupo, maana hatusemi kwa haya.
Mzee umezungumza, nyamaza, mpe nafasi ajibu. Kuna michango gani unawachangisha watu wa bandarini?
Hapa mheshimiwa, pana kamati ya mazingira na kamati ya bandari walikaa kutokana na usafi, unaona mheshimiwa, tunaofanya wote hili neno, tukaambia, tuliwashauri hao na tukamwambia mpaka mwenyekiti Kichamu wa bandari wachange ili hizi pesa zamani kuweko wasaidie utapokuwa na tatizo kazama mtu, zitawasaidia kwa manufaa yao. Tumekubaliana nao, ndio maana mheshimiwa ukapita. Lakini sasa hasemi ukweli na yeye katika watu ngoje atabishani na watu tulipoeleza wameliamini wakaliafiki wakachangia na pesa zao zipo hazijatumika.
Tusibishane mzee, tusibishane. Tuwe tuna utaratibu wa kuzungumza.
Tukaambia zinafungula kaunti, mtokuwa mna tatizo, chombo kimeharibika, mnaweza mkakopa, tulivyoambia. Je, kuna matatizo, mtu kazama kununua mafuta, mtakuja kuchukua, mtafungua kaunti zitasimamiwa. Na nikawaambia watu watatu watatoka katika wavuvi, kamati itaundwa. Katika sheria watatoka watu wawili. Hizi pesa hazitumiwi kama sheha na haja nazo. Mnajadili matatizo yenu, mnakuja katika kutaka kamati, mnapendekezwa, mnapewa. Hivyo ndio tulofikia mheshimiwa, na tukakubaliana.
Sasa Mheshimiwa Sheha, hiyo sawa, inawezekana mkamekubaliana, lakini kuna shida kidogo.
Naam.
Kwa sababu kama ni kamati za uvuvi, maanake kwenye hizo kamati wewe kama kiongozi wa serikali, kwa sababu hili huyu kaweza kusimama na akasema Kwa sababu ya changamoto inaonekana na sheha haupo kwenye front kwenye kuchangisha hizo pesa. Sasa ingekuwa wenyewe tu na kamati yao, wajikusanye wenyewe, waunde kamati yao, kama atafungua kufungua akaunti yao ni wao wenyewe. Lakini kwenye hilo maana sheha ukishiriki, kwa hiyo kinachoonekana serikali inakuja kuwachangisha, kitu ambacho si sahihi.
Kamati ya mazingira hiyo, wengine ni wajumbe wa sheha ambao ndio wao wengine kamati hii ya mazingira hapa juu. Sasa huo utata ni upo kweli, kwa sababu wengine kutoa fedha anasema sisi kuitoa hii fedha ikienda kwenye kamati ya sheha huku pwani haitashuka wala hatutafaidika. Lakini kama ni kamati ya wavuvi wenyewe tu, kwa sababu ajali zinatokeza hadi siku. Nafikiri hata karibuni ilitokea ngwanda yetu moja ile pale ilipata ajali baharini, iliwaka na mwenzetu mmoja alifariki naoza. Kwa hiyo pale ingelitusaidia, lakini kutoka kwamba ule mfuko haupo, hatukupata msaada wote, na taarifa zipo lakini hakuna tulichofaidika. Sasa changamoto tunazo hapa katika bandari yetu. Tukisharudi unaona hivyo hatuna mlinzi hapa, sio kila mmoja ndio tafuta kitanda na pumzika, kwa sababu kazi ya bahari ni kazi ya kukesha. Si rahisi kwamba ukeshe usiku na mchana, si rahisi. Kwa hiyo hizo katika changamoto zinazotukabili hapa, tuna mambo mengi tunatuhifadhi. Kama ni kweli hapa tunahitaji tupate msikiti, kwa sababu 1.5% na robo wengi hapa ni Waislamu. Tunahitaji hapa tupate vyoo, mtu akishikwa na haja akimbilie kule mikokoni, tunaharibu mazingira. Kwa hiyo tunazo changamoto zilizokuwa zimetukabili katika bandari yetu hii.
Akitolea ufafanuzi juu ya baadhi ya changamoto hizo, mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu amesema haya.
Kwa hiyo kama nyinyi ambao mpo tayari, kama hamjaandaa kikundi chenu, basi mjiorganize, afisa ushirika tunaye, muweze kuja ofisini mtengenezewe kikundi chenu, sheria yenu, ili msajiliwe, ipate kuwa rahisi katika njia ya kuweza kupata mikopo. Lakini nafikiri mchango nini tutafanya, itabidi na wataalam pale, sababu kuna watu wa mazingira na watu wa masuala ya bahari. Mimi hata ningeenda nikiona, taangalia tu. Maana hapa ndo naona nishakwambia hivyo ninavyoona. Lakini tukija na wataalamu wao watakuja kutushauri zaidi nini tufanye. Nafikiri ni vyema tutafanya siku tuje na wataalamu, alafu baadaye wao waje watushauri serikali tunafanyaje kama masuala yao. Mimi nafikiri ni jambo zuri. Kwa hiyo sisi leo tumekuja tuje tuone, tuje tusikie changamoto zenu. Kwa hiyo mambo yenu haya ambayo mmetutetea nafikiri tunayachukua, lakini na nyinyi yale ambayo tumewashauri basi muweze kuyafanyia kazi.
Hii ni ziara ya siku mbili katika wilaya ya Kaskazini B ya kutembelea madiko mbalimbali katika wilaya hiyo na kuweza kusikiliza changamoto zilizopo katika madiko hayo, ambapo ametembelea Kiamba Mvua, Pwani Mkunguni, Manga Pwani na sehemu nyingine.